Mwekezaji mmoja mjini Malindi anaitaka serikali kuingilia kati na kumsaidia kumrudishia ardhi yake iliyonyakuliwa. Henry Chavanji ambaye ni meneja wa kampuni ya Lepleida inayomiliki hoteli moja amesema kuwa mwekezaji mwingine amenyakua sehemu ya ardhi yake huku akiwa na hati miliki gushi za ardhi. Wanahabari waliozuru eneo hilo walibaini kuwa ekari 3 za ardhi ya kampuni ya Lepleida ilikuwa imenyakuliwa na kutengewa ujenzi wa barabara kuelekea kwenye shamba la ekari 9 lililoko kwenye eneo la chemichemi za maji ambapo ujenzi unaendelea.
Tunaona yeye amekuja anasema anajiita akona title. Hizi ploti ambazo ziko huku mbele kuanzia open view kwenda mpaka golf ya hiyo barabara, hizi ndo ploti ambazo zilikuwa zinaanzia hivi kwenda kwa bahari, lakini yeye amekuja amepasua barabara katikati kwenye ploti ya mtu binafsi, anajaribu kuaccess aingie kwenye ploti yake mahali ambapo hakuna barabara. Hii ambayo tunaona si haki ambayo inafanyika kwa sababu yeye anajidai labda ako na pesa, eh? Na hii tunaona, tunaomba ikiwezekana serikali ingilie kati, maanake dhuluma kama hizi si dhuluma ambazo zinatupatia imani kama raia wa huku.
Now there's this huge road which is, they are claiming is 9 meters, and what is there, it is just 4.5 meters, so they'll have to demolish half of our building for them to get their 9-meter road. And now we have a security threat in our business and our clients here. Wakora wanapita kila siku kutoka kwa beach huku, wakikupitia huku juu. And we have reported the matters to the police. The police, they said we have to deal with them personally. Those are the things which we need now the government to come in and deal with these thugs. They are doing this to every other investor on this coastal line here, grabbing all these riparian lands, then threatening them, telling them, whichever court you go to the country, you'll never win this case. This is what is happening in Malindi.
Tuna makaratasi ambayo baadhi ya waajiriwa wa serikali wameweka vidole na kupiga mihuri, hata tarehe wamezichanganya. Kitu kinapitishwa leo, muhuri wa mwaka jana. Hapa anaweka saini, anapiga muhuri na tarehe ya leo. Ni vitu gani hivi ambavyo vinafanyika? Tunataka governor wa kaunti hii Mung'aro na hasa wizara yake ya utalii ituambie hii ilikuwa ni propaganda au ni kweli ilikuwa ni kwamba eneo hili linakuja kufanyiwa maendeleo ambayo yataleta utalii uwe bora zaidi Malindi, mahali ambapo patavutia labda eneo lote hili la Malindi kwenda mpaka Dar es Salaam na kote huko, ilikuwa ni mji wa kipekee Malindi. Sasa ardhi yote imechukuliwa, kumetoka huyo bwana, hata hatujui nao hawa watu wa neema wanawaruhusu watu kuja kukata miti kama mnavyoona nyuma hapa.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga amewahakikishia